Government ammunition to kill the innocent people.
Serikali imetangaza marufuku kwa miradi mipya katika vyuo vikuu vya umma hapa nchini hadi pale mradi ama miradi ambayo iliyokwama na inayoendelea itakapokamilika. Waziri wa Elimu Ezekiel Machogu amesema hatua hiyo ni mojawapo ya mikakati ya serikali kwa vyuo vikuu kuyalipa malimbikizi ya madeni ya zaidi ya shilingi bilioni 60. Akizungumza mbele ya kamati ya bunge kuhusu uwekezaji wa umma, utawala na elimu, Waziri Machogu pia alitangaza kwamba taasisi ambayo inayowateua na kuwaweka wanafunzi vyuoni, yani KUCCPS, itawekwa ama itawaweka wanafunzi wote ambao wamehitimu kujiunga na vyuo vikuu kwenye vyuo vikuu vya umma, na kwamba wanafunzi ambao watakaoamua kujiunga na vyuo vikuu vya kibinafsi hawatapokea ruzuku ya serikali.
What is this? Which came up with this Act of 2012, that somebody somewhere interfered with the system to make sure that it destabilize our public universities so that they can die and leave the private universities to flourish. Because it's in black and white. It's an implied law. It's an implied law, not really expressed.
I mean, it could just be a policy of government that if there is capacity in our public universities, then we give priority to public universities. And right now they have said, we have listened to very many vice chancellors.
Who audits the private universities? Because the government funds these universities, but who audits them? Number two, Chair, there is this, we are giving students to private universities. When these students go there, do we follow as the government, or does the ministry follow these students to ensure that they end up completing their studies?
We have put the last nail on the coffin that moving forward from this year's placement, KUCCPS is not going to place any public student in private university unless they have requested to do so and for which they shall pay.
Any student, any parent will make a choice of the university that he wants to go. If you choose Nairobi University, for example, you want to do medicine, you have an A, you will be able to know the fees structure of Nairobi University vis-a-vis Moi University, which is also offering the same course medicine, so that you go to that particular university.
Na gavana wa kaunti ya Kericho Daktari Eric Mutai sasa anaitaka kampuni ya Browns Investments ambayo ndio wamiliki wapya.